Asifiwe. Yesu asifiwe. Tuko na ujumbe ambao unazungumzia kwamba vitu vitatu vya kuzingatia unapopeleka maombi yako kwa Mungu. Vitu vitatu vya kuzingatia unapokuwa unapeleka mahitaji yako au unapokuwa unapeleka maombi yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vitatu, viko vitu vingi, lakini mimi nitagusia kwa sehemu vitu vitatu ambavyo vinaweza kukusaidia au vya kuzingatia pale unapokuwa unapeleka maombi yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba maombi, kila mtu huwa anaenda mbele za Mungu pale. Kuna wakati mwingine anapokuwa na uhitaji, anapokuwa na shida, lakini kuna wakati ambao anakuwa anapita katika matatizo, katika changamoto mbalimbali, katika adha mbalimbali. Sasa huyu mtu yamkini anapeleka maombi yake au mahitaji yake ili Mungu amsaidie aweze kutoka katika shida, aweze kutoka katika tatizo alilonalo. Kwa hiyo kuna wakati mtu huyu anaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna mahali unahitaji kufanikiwa, yamkini kuna mahali unahitaji kazi, yamkini kuna mahali unahitaji wa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo haya matatu yatakusaidia pale unapokuwa unapeleka hitaji lako au unapokuwa unapeleka ombi lako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa kwanza, kabla ya yote, tutasoma kitabu cha Luka sura ya 5 20. Kitabu cha Luka sura ya 5, Luka sura ya 5 mstari wa 20 na ule wa 20 na b. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 Kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 20, alafu utasoma na mstari ule wa 24. Biblia inazungumza inasema, naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ukianza kusoma pale juu anasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungue tena kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 46. Kitabu cha Marko sura ya 10. Kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 46.
Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 46. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanza kusoma kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 20. Unaona pale ambapo hawa ndugu walikuwa wanahitaji ndugu yao apone. Alikuwa amepooza, hawezi, amelala kitandani. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wampeleke kwa Yesu ili Yesu apate kufanyaje? Kumponya. Sasa Biblia inasema kwamba walipofika walikuta umati wa watu ni mkubwa na yeye yuko ndani, kwa wasingeweza kuingia pale ndani. Lakini Biblia inasema kwamba walichoamua kufanya, wakapanda juu ya dari, wakatoboa pale juu, wakamshusha yeye na kile kitanda katikati mbele ya Yesu pale alipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Yesu anasema alipomuona yule mgonjwa, na anasema alipoiona imani ya wale ndugu zake, anasema kwamba Yesu akasema kwamba kwa kupitia imani yao na kwa kupitia yale ya sorry kwa imani, kwa sababu ya imani ya wale ndugu zake, lakini Yesu akamwambia kwamba umesamehewa nini?
Amen. Dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu, jambo la kwanza baada ya kuona imani ya wale ndugu zake, anamwambia yule aliyekuwa amepooza, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Na tumesoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia 46, anasema kwamba huyu Bartimayo alikuwa kipofu. Kwa hiyo shida yake ilikuwa ni kufanya nini? Ni kuwa kipofu. Kwa hiyo aliposikia kwamba Yesu anapita, akaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mambo matatu ambayo unapokuwa unamwendea Mungu kwa ajili ya kuhitaji Mungu akutendee, una ombi lako, una hitaji lako. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kuomba rehema kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni toba ambayo ndiyo inafungua njia ya wewe kufanyaje kusaidiwa katika shida au katika hitaji ulionalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu alipomuona huyu mgonjwa ambaye alikuwa amepooza, jambo la kwanza ambalo Yesu anamwambia kwanza, umesamehewa nini? Dhambi zako. Maana yake alikuwa mgonjwa, yamkini hatuwezi kujua Yesu alichokuwa anaona kwake, lakini naweza nikasema kwamba yamkini ule ugonjwa wa kupooza aliokuwa nao ulisababishwa na nini? Na dhambi. Ndio maana Yesu jambo la kwanza anamwambia, kwanza kabla ya kukuponya, kwanza umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo nikasema kwamba matatizo mengi na changamoto nyingi ambazo Wakristo au watu wengi wanapitia inasababishwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine maisha magumu ambayo anapitia Mkristo, maisha magumu ambayo anapitia mtu, mara nyingi sana huwa yanasababishwa na dhambi anazozifanya yeye au dhambi ambazo walizifanya baba zake au babu zake kipindi cha nyuma. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa anaishi katika tabu na anaweza akawa anaenda anaomba Mungu amfanikishe, lakini kama dhambi ile haijatubiwa, hajasamehewa, hili tatizo haliwezi kuondoka na huyu mtu hawezi kufanikiwa. Hata angeomba, angefunga kwa namna gani, lazima kwanza dhambi hii ambayo imesababisha tatizo iondolewe kwanza, ndipo huyu mtu aweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa Yesu anamwambia kwamba kwanza umesamehewa dhambi zako. Lakini Bartimayo kipofu anapomwendea Yesu anamwambia, Yesu mwana wa Daudi, fanyeje? Unirehemu. Kabla Nataka uniponye. Bartimayo kipofu anamwambia Yesu, mwana wa Daudi, fanyeje? Unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini tatizo, yamkini laana, yamkini changamoto ambazo unapitia zimesababishwa na nini? Na dhambi. Kwa hiyo lazima itubiwe dhambi, manake lazima ushughulikiwe mzizi wa tatizo ili tatizo liweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji muda mwingi sana wa kuwa na toba, kutubu, kwa sababu matatizo mengi inawezekana ndio nimeokoka na namtumikia Mungu vizuri, sina changamoto yote katika kumtumikia Mungu, lakini maisha yangu ya kiuchumi, maisha yangu ya kimwili hayafanikiwi. Ndio naomba, lakini lazima kuwepo kujua tatizo limesababishwa na nini. Kwanza lazima ujue kwanza chanzo cha tatizo ambalo unalipitia, changamoto yake imesababishwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia wewe ili unapoenda mbele za Mungu uweze kujibiwa na kusaidiwa katika hitaji lako, jambo la kwanza ni toba. Lazima uwe na muda mrefu, labda lazima uwe na muda wa kutubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimesema kwa asilimia kubwa maisha yetu au matatizo mengi ambayo Wakristo na watu wengi tunapitia yanasababishwa na nini? Na dhambi. Kwa hiyo lazima kuwepo na muda wa kufanya wa kutubu, na ndio maana ukiangalia katika habari ya Daudi, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 21, Samueli wa kwanza sura ya 21, kitabu cha Samueli, sorry, ni Samueli wa pili, Samueli wa pili mstari wa 21. Biblia inasema kwamba kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi nchi yake inapita katika wakati mgumu wa nini? Wa njaa. Na kumbuka Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko vizuri mbele za Mungu na anamtumikia Mungu, lakini ameingia katika changamoto ya nini? Ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliingia katika changamoto ya njaa. Ndio maana Daudi anasema kwamba baada ya hapo kilichosababisha kwamba waingie katika njaa ni kwa sababu Sauli alifanya dhambi, alifanya kosa la kuwaua Wagibeoni ambao tangu zamani kipindi cha Yoshua waliwaapia kwamba hawatafanya nini? Hawatawaua. Kwa waliweka kiapo kwamba hawatawaua, lakini inasemekana Sauli alifanya njama za kuangamiza hawa Wagibeoni. Kwa hiyo sasa Mungu baada ya sasa Daudi kuutafuta uso wa Bwana, ndipo Mungu anamwambia chanzo cha tatizo hili, chanzo cha njaa ni kosa la Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ile njaa ilisababishwa na nini? Na dhambi ya Sauli ambayo aliifanya. Kwa hiyo ilibidi kwanza dhambi ya Sauli itubiwe, ndipo ile njaa iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba, baada ya Daudi sasa kugundua hilo, ndipo akafanya toba ya kwa njia ya nini? Ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya sasa kutengeneza pale, ukiendelea kusoma pale utasoma mwenyewe katika ule mstari wa sura 21 mstari ule wa 14 anasema kwamba kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanawe katika nchi ya Benjamin huko Zela, karibu kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu aliilizia hiyo nchi. Kwa hiyo baada ya kutubia lile kosa la Sauli, ndipo Mungu anailizia ile nchi. Maana yake ile njaa ikaondoka baada ya Daudi na watu wake kufanya toba ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini inawezekana ukawa unahangaika, unapambana na shida ya uchumi, unapambana na shida ya magonjwa, unapambana na shida ya matatizo ambayo yanakukumba, lakini kumbe lazima udili na hili chanzo cha tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe lazima ushughulike kwanza na chanzo cha tatizo ili tatizo liweze kuondoka. Na ndio maana akisema kwamba lazima uanze na toba. Ndio maana Bartimayo anasema, "Yesu mwana wa Daudi, fanyeje? Unirehemu." Kwa kabla ya kuanza kueleza haja yako kwa Mungu, lazima kwanza uanze na nini? Na toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ndiyo inayofungua mlango sasa wa wewe Mungu kukusikiliza katika ile shida yako ulionayo, Mungu akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 103, Zaburi sura ya 103, Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 mstari ule wa 3, Zaburi ya 103 mstari ule wa 3, Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo Mungu anasema kwanza akusamehe kwanza maovu yako yote na akuponye nini? Magonjwa yako. Kwa kumbe kabla ya Mungu kukuponya ugonjwa wako, kwanza lazima kuwepo na toba, na akisha kusamehe Mungu dhambi zako au makosa yako, ndipo atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwanza anataka uwe na toba ya kwanza kabla ya kujua, yani kabla ya kutubu, manake kabla ya kuomba au kupeleka hitaji lako, lazima uwe na muda wa kutubu mbele za Mungu, kwa sababu toba ndiyo inayofungua mlango wa wewe Mungu kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana kusema katika Zaburi, ndio maana Daudi alikuwa anatubu pale, anasema Mungu ni rehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute nini? Makosa yangu. Kwa hiyo maisha au matatizo mengi, changamoto nyingi katika maisha ya kwetu yanasababishwa na maisha ya dhambi ambazo yamkini ni wewe umefanya au walifanya baba zako au walifanya babu zako kipindi cha nyuma. Kwa lazima utubie huo uovu, lazima utubie hiyo dhambi ili tatizo liweze kuondoka. Lakini kama ile dhambi haijatubiwa, tatizo haliwezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke kuna aina mbili za toba. Kuna toba ambayo ni ya maneno, lakini kuna toba ambayo ni ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna toba ya maneno ambayo unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu akusamehe tu, lakini kuna toba ambayo inahitaji ufanye matendo. Kuna mahali ulimdhulumu mtu, ulimdhulumu kitu chake na huyo mtu yupo. Lazima unapotubu kwa Mungu lazima ukamrudishie hicho kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeishia tu kutubu afu hujamrudishia, maana yake ile dhambi bado inasimama mbele yako. Kuna mahali yamkini uliongea uongo ukadanganya ili upate kitu fulani, na yule mtu ambaye ulichukua kitu kwake akafanya nini? Akahuzunika. Unapoenda mbele za Mungu kutubu, utatubu ndio, lakini kama hujamrudishia huyu mtu na hujapatana na huyu mtu katika lile jambo ulilomfanyia, hiyo toba haiwezi kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuzingatia toba. Unaweza ukaenda mbele za Mungu, na wakati mwingi unapokuwa na tubu mbele za Mungu, toba mara nyingi huwa inafungua na inamfanya Mungu akuoneshe chanzo cha tatizo. Yaani toba ndio inayofungua mlango wa kujua wewe kwamba chanzo cha tatizo liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda mbele za Mungu haujatubu, unaenda kueleza haja zako mbele za Mungu kabla ya kutubu. Maana yake kama kuna changamoto inayozuia wewe usijibiwe maombi yako, hautajua chanzo chake. Lakini unapoenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba, kwa kudhamiria kabisa kutubu mbele za Mungu, Mungu anaanza kukuonesha kwamba mwanangu, kuna mahali fulani ulikosea, kuna sehemu fulani ulifanya vibaya, lazima utengeneze pale ili mimi niweze kukusikiliza katika hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na muda mwingi wa kutubu, kwa sababu unapotubu ndipo Mungu anapokufungulia na kukujulisha. Na unafikiri kwa nini kilichomfanya Daudi aweze kujua chanzo cha njaa ni nini? Ni kwa sababu anasema kwamba Daudi aliutafuta uso wa nani? Uso wa Mungu. Baada ya kutafuta uso wa Mungu ndipo Mungu akamjulisha chanzo cha tatizo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya kuanza kushughulika na tatizo lako na hitaji lako, kwanza shughulika na toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema dhambi isipotubiwa na kusamehewa, ugonjwa, tatizo, adui anayekutesa au mamlaka iliyo juu yako haiwezi kuondoka. Kwa hiyo lazima kwanza dhambi itubiwe, kosa litubiwe, ndipo Mungu aweze kukusikiliza katika hitaji ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ni muhimu kwa maisha yako ili kufungua mlango na njia ya Mungu kukujibu mahitaji yako. Jambo la pili. Jambo la pili. Sasa baada ya kuwa umetubu na kusamehewa, ndipo sasa unatakiwa kumwambia Mungu. Mungu anasema unataka Mungu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Eleza haja yako mbele za Mungu. Eleza haja yako mbele za Mungu. Tunarudi katika kitabu kile kile cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka ule wa 51. Hapo Biblia anasema naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Kwa hiyo hapo baada ya sasa Bartimayo kuomba rehema kwa Yesu, anasema kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaza, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema kwamba Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, je, wataka Mungu akufanyie nini? Maana yake Mungu anataka umweleze kile unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ueleze kile unachohitaji. Usiwe kama yule mtu mgonjwa ambaye alikuwa amekaa pale birikani kwa miaka mingapi? Miaka 38. Amekaa muda mrefu pale. Yesu anamfuata anamwambia, wataka nikufanye nini? Anaanza kutoa sababu nyingi. Kwa Mungu, unapoenda kwa Mungu, eleza lile hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ueleze shida yako, hitaji lako mbele zake. Ndio maana anamwambia Yesu, anamwambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu hajui kwamba unahitaji kazi. Sio kwamba Mungu anajua kwamba unahitaji akuponye. Mungu anajua kwamba unahitaji kazi. Mungu anajua kwamba unahitaji akuponye, lakini anataka useme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka useme. Yaani useme shida yako ndipo Mungu akusaidie. Yaani Mungu hawezi akamsaidia mtu ambaye hahitaji msaada. Lazima kwanza uhitaji msaada wake akusaidie. Yaani kama mimi naweza nikakuona wewe una shida, lakini naweza nikawa mimi na uwezo wa kukusaidia, lakini usiponiambia mimi siwezi nikajua shida yako. Kwa lazima kwanza uniambie ili nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo Yesu anamwambia Bartimayo, Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Kwa lazima umwambie Mungu kwamba unahitaji kitu gani.
Ndio maana ukisoma katika Isaya, kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21. Kitabu cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 21. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 21. Biblia inasema kwamba haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa anasema leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Mungu anataka hoja zenye nguvu mbele zake. Unahitaji kitu gani? Zungumza na Mungu. Kwa Mungu, kama ukiamua kukaa kimya au kulia bila kumwambia unahitaji nini, hawezi kukusaidia. Lazima kwanza umweleze shida yako. Ukinyamaza kimya, sio kama Mungu hajui kwamba unapitia changamoto, sio kama Mungu hajui kwamba unahitaji kitu fulani, lakini Mungu anachohitaji kwamba je, una uhitaji wa hicho kitu? Ndio maana nasema kwamba lazima ueleze mbele za Mungu kwamba unahitaji hicho kitu. Kwa hawezi kukupa kitu ambacho hujafanya nini? Hujamwambia. Lazima umwambie, ndipo Mungu afanye nini? Akupe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma katika Luka 9:11, ukiangalia Luka sura ya 9 mstari wa 11 anasema kwamba Yesu aliwaponya wenye nini? Wenye haja ya kuponywa. Wewe soma hicho kitabu cha Luka sura hiyo ya 9 mstari wa 11. Utaona hapo anasema kwamba Yesu sio kwamba hawakuwepo wagonjwa wengi, walikuwepo wagonjwa wengi, lakini anasema ya kwamba 9:11 anasema kwamba na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Kwa hiyo Yesu pale walikuwepo wagonjwa wengi ambao walikuwa wamemzunguka, walikuwepo wenye uhitaji wengi ambao walikuwa wamemzunguka, lakini anasema kwamba aliwaponya wale wenye uhitaji wa nini? Wa kuponywa. Kwa hiyo yamkini wewe unahitaji, yamkini wewe una ugonjwa lakini unahitaji kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini una tatizo lakini wewe unahitaji kusaidiwa. Yamkini una changamoto lakini wewe unahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie lazima umueleze kwamba Mungu, sasa nahitaji kutoka hapa, kwamba Mungu sasa nahitaji kitu fulani. Kwa hiyo Yesu aliwaponya wale ambao walikuwa na haja ya kufanyaje? Ya kuponywa. Hakumponya kila mgonjwa, aliwaponya wale tu ambao walikuwa wanahitaji kufanya nini? Kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ueleze haja zako mbele za Mungu, usikae kimya. Lazima umwambie Mungu kile ambacho unahitaji ili Mungu apate kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hawezi kukutendea kitu ambacho hujahitaji. Yaani mtu hawezi kukupa kitu ambacho hujafanya nini? Hujahitaji. Lazima uwe na uhitaji wa hicho kitu. Unapomwambia mtu kwamba anahitaji kitu fulani, manake mtu akasikia na anaweza kukusaidia, atakusaidia. Lakini kama umenyamaza kimya, maana yake hauwezi kusaidika. Lazima umwambie mtu hitaji lako ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, jambo la tatu. Jambo la tatu katika hicho kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa imani yako imekuponya. Kwa hiyo Jambo la kwanza ameomba rehema. Jambo la pili amepeleka haja zake au hitaji lake mbele za Mungu. Sasa Yesu alipoona imani ya Bartimayo alimwambiaje? Alimwambia imani yako imefanyeje? Imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona imani ya wale ndugu waliompeleka yule ndugu yao aliyepooza, alimwambia umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine tutajifunza jinsi ambavyo imani yako inaweza ikamsaidia mtu aliye kwenye shida. Kumbe imani, hata imani ulionayo inaweza ikamuinua mtu ambaye yupo katika nini? Katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hapa anamwambia Bartimayo, imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Kwa hiyo unapokuwa umetubu, umeomba rehema, unapokuwa umepeleka hitaji lako kwa Mungu au ombi lako mbele za Mungu, kwa hiyo lazima uamini kwamba Mungu anaweza kufanya katika kile ulichomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeomba ndio mbele za Mungu, acha kuwa na mashaka. Umeomba tayari kwa Mungu, acha kuwa na mashaka moyoni mwako kwamba je, jambo hili Mungu anaweza kalifanya? Na ndio maana tumejifunza Jumapili kwamba Mungu anaweza yote. Kwa Mungu hakuna lisilofanya nini? Lisilowezekana. Kwa hiyo lazima uamini kwamba Mungu anaweza kutenda. Usipoamini maana yake Mungu hawezi kutenda. Ndio umeomba, yamkini umefunga siku nyingi, lakini kama hauna imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kukutendea, ukiingiza shaka katika yale maombi yako, Mungu hawezi kukutendea. Hata kama ungekuwa umefunga kwa muda gani, Mungu hawezi kukutendea kama utakuwa na mashaka juu ya utendaji wake kazi. Na ndio maana kwamba anasema katika Waebrania ya kwamba 11:6 anasema kwamba kwa maana kila amwendeaye lazima afanye nini? Amwamini, aamini. Pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza. Kwa pasipo imani hauwezi kuona uponyaji. Pasipo imani hauwezi kupokea yale mahitaji yako unayoomba kwa Mungu. Lazima uwe na imani ndani yako uweze kupokea uponyaji wako, uweze kupokea hitaji majibu ya maombi yako, uweze kupokea ushindi katika shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni njia ya kukufanya upate au kupokea yale majibu ya maombi yako. Pasipokuwa na imani hauwezi kupokea majibu ya maombi yako. Pasipokuwa na imani hauwezi kupokea ushindi katika uhitaji wako. Lazima uwe na imani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna kipindi mchungaji alitufundisha akasema usimshakie
Mungu.
Shakia vitu vingine lakini usimshakie Mungu. Ukiingiza shaka ndani ya moyo wako juu ya yale ambayo unapeleka kwa Mungu, Mungu aweze kukutendea. Kwa tumejifunza kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lazima uamini kwanza. Ukiamini ndani ya moyo wako, anasema kwamba Mungu atakutendea. Kitabu cha Yohana sura ya 14, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14, kitabu cha Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 na ule mstari wake wa 12. Yohana sura ya 14 mstari wake wa 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo anasema kwamba yeyote anayeamini kazi ambazo Yesu amezifanya atazifanya na kubwa kuliko ya hizo. Kwa kila kitu kinawezekana kwa imani, hakuna kisichowezekana mbele ya imani. Haleluya! Mambo yote yanawezekana kwa imani. Kwa hiyo inua imani yako na useme moyoni mwako kwamba katika hili jambo naamini Mungu atafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa na imani, ndio maana Yesu anasema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kiasi cha punje cha ya nini? Ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Kwa hata mambo yasiyowezekana, lakini kwa imani yanawezekana. Haleluya! Kwa njia ya imani mambo yanawezekana.
Amen.
Biblia inasema kwamba hata wakina Danieli walifunga makano ya simba ni kwa imani, walitupwa katika moto hawakuteketea ni kwa imani, walimwamini Mungu. Wakina Ibrahimu walipokea ahadi kwa sababu walimwamini Mungu mpaka akaitwa baba wa imani kwa sababu ya kumwamini Mungu. Alipokea mtoto kwa sababu ya kumwamini Mungu. Kwa mambo yote yanawezekana kwa Mungu ukiwa na imani. Haleluya! Sio imani kubwa, imani kidogo tu anataka Mungu ili aweze kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo imani hauwezi kupokea mahitaji yako au majibu ya maombi yako mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 22. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 22. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 mstari wake wa 22. Biblia inasema kwamba Yesu akageuka akamuona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Kilichomponya yule dada ni kwa sababu ya imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye alisema tu, mimi kama nikienda nikigusa pindo la vazi yake, nikigusa tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna hitaji lako ambalo unalo mbele za Mungu, yamkini kuna ombi lako ambalo unahitaji mbele za Mungu. Unaweza ukasema tu, nikiingia leo ibadani, hitaji langu nimepokea majibu yake. Na kwa kuamini kwako Mungu atakutendea, lakini ni mpaka uwe na imani. Sio imani kubwa, ni imani kiasi cha punje ya haradali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani itakuwa kwako kama vile unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile unavyoamini ndivyo utapokea. Wakati unapoongeza kiwango cha imani mbele za Mungu, ndivyo utakavyozidi kuona mkono wa Mungu ukitenda yaliyo makuu kwenye maisha yako, ndivyo utakavyozidi kuona maajabu ya Mungu katika maisha yako, lakini utapokea sawasawa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa na shida, alikuwa anahitaji binti yake, mfanyakazi wake anaumwa, amelala, hawezi. Anamwambia sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu mtumishi wangu atapona. Kwa imani ile ilimfanya yule mtumishi wake apone. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nijifunza pia kwamba kupitia imani yako pia unaweza kusababisha hata mtu mwingine ambaye unatamani Mungu amsaidie akasaidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu akida aliyekuwa anaumwa sio akida, aliyekuwa anaumwa ni mtumishi wake. Na wale watu ambao walimpeleka yule aliyepooza, sio kwamba wao ndio walikuwa wagonjwa, hapana, alikuwa anaumwa yule aliyepooza, lakini kwa imani yao ilimfanya Yesu afanye nini? Amponye aliyepooza. Kwa imani ya yule akida, yule mtumishi wake alifanyaje? Alipona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa kumbe kupitia hata imani ulionayo wewe unaweza kumwambia Mungu yule fulani, Mungu anaweza akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia ya nini? Ni kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa ni kwa imani. Kwa lazima uwe na imani ndani ya moyo wako ili uweze kupokea majibu ya mahitaji ulionayo au uliopeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pasipo imani kumbe hauwezi ukapokea majibu yako. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari wa 23 na ule wa 24.
Kitabu cha Marko sura ile ya 11, kwanza ukianzia mstari wa 20, Biblia inasema kwamba asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, "Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka." Yesu akajibu akamwambia, "Mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaambia hapa, Yesu alipokuwa akipita aliona mtini akatamani apate matunda kwenye ule mti, lakini alipoangalia kwenye ule mti hakuona tunda la aina yoyote. Kwa hiyo Yesu akatamka. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje? Akatamka. Akatamka kwa imani. Maana yake unapokuwa unatamka kwamba nataka kupona, nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, lakini ukitamka kwa imani katika ulimwengu wa roho ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamko lolote ambalo unalitamka, ukitamka kwa imani linatokea, lakini ni kwa imani. Kama unatamka kwa kawaida, Mungu hawezi kutenda, lakini kama utatamka kwa imani, Mungu anafanya wakati huo huo. Kwa maana Yesu alipotamka anasema kwamba akatamka. Alipotamka, wale wanafunzi wa kina Petro walisikia akitamka pale mti haukunyauka, lakini kesho yako alipopita kwenye njia ile ile wakakuta ule mti umefanya nini? Umenyauka. Kwa hiyo Petro anasema akakumbuka lile neno jinsi ambavyo Yesu alifanya nini? Alitamka. Na Yesu anamwambia kwamba ukiwa na imani unaweza kuambia hata mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote niyaombayo aminini mnayapokea, na mkiamini mnayapokea, na ndivyo mtakavyoyapokea. Lakini jambo lolote ambalo utaliomba kwa shaka moyoni mwako, hilo Mungu hawezi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upokee.